Siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata madini ambayo yaliyokuwa jadidi kabisa. Nipo na my brother from another mother. Sisi kawaida yetu ni kukuletea uchambuzi kila ifikapo majira kama na wakati kama huu. Leo bwana, mchezo ulifanyika. Nilichokisema brother, nafikiri kama mna kumbukumbu vizuri kwa siku mbili tatu tulikuwa tunafanya uchambuzi hapa, nikasema kabisa sioni nafasi ya Yanga akiweza kupita, lakini brother hapa akasema naona Yanga atashinda nyingi. Alikuwa ni mzalendo. By the way, mimi niliona mbali sana brother. Kilichotokea ndio hiki ambacho watu wengi pengine hawakuzania. Mimi naungana na yule mchungaji ambaye alisema ata aoni timu zote zikitoka hapa katika hatua ya makundi. David Pascal Friji Bovu, mzee wa Friji Bovu, tunaanzaje?
Sawa. Bana sawa. Ni kweli mambo yalikuwa mambo na of course watu wengi walitabiri, lakini kusema ukweli, hata sisi tulikuwa tunazungumza hapa, tulikuwa tunawaambia Yanga kwamba wanaweza wakashinda, lakini lazima wawe makini kwa sababu ukiangalia hawa jamaa MC Alger walikuwa wanahitaji pointi moja tu, lakini wao Young Africans walikuwa wanataka pointi 3. Kwa hiyo imani ilikuwa kubwa kwa Yanga kwamba endapo wamefanikiwa kushinda mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pengine tungeiona Yanga ingefanya vizuri, lakini imeshindikana. MC Alger anaibuka na moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata mara baada ya suluhu ya bila kufungana. Kwao walikuwa wanataka pointi moja tu, na wao hata kama ingekuwa vipi, wao walikuwa wanataka pointi moja. Bana, mimi nije tu kwenye kuangalia overall mechi jinsi ilivyokuwa. Kwa upande wa Yanga kuna kitu ambacho kimepungua kwenye mechi ya leo tofauti na mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unajua game plan ya kocha leo ilifeli kuanzia kwenye selection ya kikosi, selection ya kikosi chake, kwa maana alianza na alicheza na maforward, kwa maana washambuliaji wote watatu. Imagine mechi dhidi ya MC Alger unacheza na washambuliaji watatu, na mbaya zaidi unamchezesha Kennedy Musonda ambaye amekuwa hana wastani mzuri kabisa msimu huu tangu akiwa Young Africans, na hata sio tu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, hata kwenye ligi kuu Kennedy Musonda hakuwa na ubora. Lakini leo kocha amewaweka wote watatu, Mzize, Musonda pamoja na mwenzake Prince Dube, ambao kwangu mimi hawakuwa na manufaa kikosini. Yaani kuanzia Dube, kuanzia mwenzake Kennedy Musonda pamoja na Mzize leo hawakuwa na game nzuri, lakini pia hata namna ambavyo amefanya sub zake uliona alichelewa sana. Chama alikuwa bench, kuna namna ambavyo Chama alikuwa anahitajika kwenye kikosi, lakini bado kocha alikuwa anamchelewesha na kuja kumuingiza jioni, na ukaona namna ambavyo Chama walau alikuwa kidogo anaonyesha uhai. Kwa hiyo kwangu mimi kocha michuano imempalia. Michuano imempalia, na inawezekana ilikuwa ni nguvu za soda pia kuweza kupata matokeo dhidi ya TP Mazembe katika zile mechi mbili na kupata alama 4 na akaenda kushinda dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na nilikwambia Al Hilal Omdurman mechi kama angekuwa anaitaka, sidhani kama Yanga angeweza kushinda ile mechi, kwa sababu Al Hilal walikubali tu kucheza, Yanga walikubali kucheza kawaida, na Yanga akafanikiwa kupata ile goli moja. Al Hilal angetaka kusawazisha. Mfano kama leo Al Hilal amemwachia Mazembe ameshinda goli 4-0. Wewe unataka kuniambia Al Hilal yeye kweli hataki mechi? Ameona kabisa kwamba tayari anaongoza kundi, hakuna ambaye anamfikia. Huyu jamaa ana pointi 9. Al Hilal ameona anaongoza kundi akaona ya nini? Kwa sababu kabla ya mechi tayari Al Hilal wao walikuwa bado hawajaanza kucheza. Mechi inamalizika wao ndo wanaingia kucheza saa 1 kamili. Kwa hiyo walishaona matokeo ya Yanga na hawa jamaa kwamba hawa jamaa hawajashinda. Kwa hiyo bado walikuwa hawana haja ya kutumia nguvu zaidi. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza kwa mipango. Sasa Yanga hii tuliongea hapa of course. Leo zile kauli nafikiri kama zitarudiwa, watu watakuwa wanasema friji bovu huwa mnaongea vitu ambavyo mnaviona mbele. Mimi wakati Yanga wanamtambulisha huyu kocha Sedamovic, mimi niliongea hapa na watu wengi wakawa wanazungumza kwamba bwana Devi umetumwa, Devi unawasema Yanga vibaya, mzee wa friji bovu, Yanga hujamuona bado huyu kocha, mpe muda na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilisema wazi kwamba huyu kocha sio wa michuano hii, kwamba huyu kocha yeye ni wa michuano midogo, kwa maana ligi, sio kocha wa kumpa matarajio makubwa, kwa sababu hajawahi kupata bahati ya kufundisha timu ambayo iko ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika. Na tulisema Yanga wamejilipua kwa maana wamefanya gambling. Kama unakumbuka tuliongea na yule mwandishi wa Afrika Kusini akakwambia kwamba huyu kocha mentality yake bado ni ya kufundisha timu ndogo. Unapewa Yanga yenye matarajio makubwa, yenye wachezaji wakubwa kina Aziz Ki, kina Chama, kina Pacome Zouzoua. Sawa, alifanikiwa kuweka ile fighting spirit kwa wachezaji wake, kuwavisha roho ya upambanaji. Lakini sio kwamba ndio mifumo yake iliclick kusema kwamba sasa hivi anaweza akafanya chochote kwenye timu yoyote. Akibadilishiwa mbinu huyu kocha alikuwa hawezi kuweza kuunlock mpinzani. Akikutana na timu ambayo imejilegeza au timu ambayo imeachia mianya, anaweza akasumbuana nao. Lakini timu ambayo ni giant hawezi kabisa kupambana nayo. Mfano mdogo, Huyu kocha aliondoka pale, Yanga amemchukua akiwa anafundisha TX Galaxy. Katika mechi 6 walizocheza, jamaa alipoteza mechi zake 4, akatoka sare mechi 2. Na akawa na pointi 2 tu katika pointi 18 ambazo alipaswa kuzivuna. Unaelewa? Alafu Yanga akaenda akamchukua akamwacha Miguel Gamondi ambaye hii ndio michuano yake. Leo Gamondi huko anakokaa mimi najua anafurahi sana kwa sababu hakuwahi kupata siku ya kufurahi. Yaani tangu Gamondi ameondoka hajawahi kufurahi.
Ya leo
Kwa sababu kila kukicha anaona Yanga mbona wanashinda?
watu wanawaka.
Wanashinda, wameshashinda mechi zake 5, tena magoli mengi mengi kwenye ligi, mara wanakaribia kunusa robo finali. Gamondi alikuwa hapati usingizi kwamba mbona wanakuja? Lakini leo Miguel Gamondi anafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio kocha ambaye aliwatoa Yanga tongotongo. Gamondi aliwatoa Yanga tongotongo whether you like or not. Yanga almost miaka karibia 25 alikuwa haje kuingia hatua makundi. Miguel Gamondi alipewa lengo la kuingia katika hatua makundi msimu uliopita. Yeye akavuka hadi hatua ya robo finali.
Akajiwekea rekodi yake.
Akatengeneza rekodi yake, amefika hatua robo finali baada ya miaka 25 ya makundi, akaenda robo finali.
Masiara.
Anacheza mechi yake dhidi ya Wydad, dhidi ya Mamelodi Sundowns, anakosa key players wake. Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Yao Kouassi Attohoula anawakosa. Mwamba anacheza na Mkude pale. Anafanikiwa kutoka suluhu, anaenda kule kwa Madiba, anakaza, anatolewa kwa goli anatolewa kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo unaona wazi kwamba alikuwa anajua namna gani ya kucheza hizi mechi. Miguel Gamondi kufuzufuzu kwake hatua robo finali alipitia kipindi kigumu sana. Anacheza dhidi ya CR Belouizdad, anafungwa goli 3 ugenini Julai 5 Algeria. Anatoka pale anakuja kulevo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anashinda goli 4.
Masiara.
Unaelewa? Anampiga 4 kavu Belouizdad, alafu Mwamba anaenda zake hatua robo finali. Sasa huyu kocha yeye akajua kabisa kwamba yani mbinu zake ndo zile zile. Kwa maana nikitaka kwenda kushambulia nafanya counter attack, counter pressing. Yani niko pale juu kila wakati, nazunguka zunguka pale. Mwenzangu Gamondi alikuwa anajua akifanya sabu unajua kabisa hii inaenda kulipa hii. Na alikuwa anajua muda gani nifanye sabu kwa wakati sahihi. Huyu anakuchelewesha. Yeye kazi yake ni kung'aka nje pale, kupiga kelele. Michuano hii haiwezi. Timu imempalia kwa sababu ya sifa za watu wa Yanga na wana mdomo sana, kamdomo kamewaponza. Basi kocha naye akaingia kwenye mfumo wa kamdomo kwamba timu yetu inaweza ikafanya chochote. Leo yamempalia, wanabaki Young Africans wanatia aibu kwa sababu Yanga ni sawa na mtu aliyopiga hatua 10 mbele alafu anarudi hatua 20 nyuma.
Yanga ametia aibu.
Wametia aibu taifa kwa sababu tulishaanza kuzoea kuwaona robo finali.
Au zilikuwa
Kwanza tuliwaona wamefika finali kombe la shirikisho Afrika. Msimu uliofuata Yanga walifika hatua robo finali. Kwenye misimu ile Yanga alikusanya pointi 31. Kila mwaka unavyoingia pointi zinapungua, zinaanza kuhesabiwa za sasa hivi. Yanga alikuwa na pointi 24. Wameacha kufocus na mechi yao, wanaanza kuizungumzia Simba. Leo ameingia uwanjani pale, sijaona matukio aliyofanya. Shot off target zilikuwa karibia 6, wamepiga shot karibia 6 au 7. On target wamepiga 3 ambazo hazikuwa na madhara. Zinapigwa kona nyingi sana, lakini wachezaji wa Yanga wanakaa nje ya box. Wale jamani warefu walikuwa wana time, wanawaita Yanga waje wote, alafu wanaondoka nao tena. Na wao leo hawajaamua tu kufunga. Wana wachezaji wazuri, Zakaria, wana mchezaji kama Meziane, wana mchezaji kama Burasi. Hao wote walikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya chochote, lakini hawakutaka hata kufika kwenye lango la Yanga kwenda kuwasumbua. Ni ile moja tu alijaribu Djigui Diarra, alisogea, almanusura Yanga afungwe. Ilipigwa shuti la mbali sana, Djigui Diarra kaenda akaiokoa. Kama ungeenda kwenye VAR ungeshangaa watu wanakuambia weka pale kati. Kwa hiyo kwangu huyu kocha michuano haiwezi, imempalia, na simtupii lawama huyu kocha. Lawama atazibeba Engineer Hersi Said. Kuna wakati usijiaminishe kwamba unajua kila kitu. Unanisikia vizuri? Yaani kuna wakati hebu sikiliza na mawazo ya watu wengine.
kwa hiyo lawama unamtupia nani umesema?
Engineer Hersi Said, kwa sababu engineer yeye ndio aliyofanya maamuzi ya kumwacha Gamondi, akisema Gamondi aende.
Kwa nini tena?
Na mimi nakwambia brother, Gamondi hii michuano angefuzu. Timu sio kwamba ni ngumu hizi.
Gamondi huyu huyu ambaye timu yake ilikuwa unga unga.
Gamondi anajua namna kucheza michuano mikubwa. Atafeli kwenye ligi, lakini kwenye michuano mikubwa kama hii Gamondi mimi najua namna gani angetumia mbinu zipi angefanikiwa. Na kwanza asingefungwa na Al Hilal mechi ya kwanza pale. Yanga alianza kufeli kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Mapema kabisa.
Akapigwa 2, anamfuata MC Alger anapigwa 2, akapunwa.
Pigwa
Baada ya kupoteza anayemfuata Mazembe, Mazembe akamgawia pointi 4, Yanga akarudi kwenye race ya kutafuta kwenda robo finali.
sita hizo.
Kwa kwangu huyu Sedamovic, watu wanaomsifia waendelee kumsifia kwenye ligi, kwenye hii michuano bado mchanga sana. Lakini pia Yanga wanaanza kupotea kwenye ramani ya soka.
Taratibu taratibu.
Taratibu kwenye michuano ya kimataifa wanapotea, kwa sababu kabla ya mechi hamasa zao zote, kama ulikuwa unawasikiliza wasemaji wao, na msemaji ni mmoja, lakini sasa hivi wameongezeka wengine. Yaani si unamjua afisa habari wa klabu ya Yanga ni Ally Kamwe, lakini ukisikiliza utamkuta Privadinho, Godi Yanga, sijui Alwata na Abdulaziz, wote wanapiga hesabu kwamba tukifuzu tunamzidi Simba. Yaani wanaacha kufocus na mechi yao, wanamfungaje hawa jamaa? Kwa sababu kitu ambacho watu wakijui, watu wameanza kumjaza tena, hata wachambuzi wengi tu baadhi, friji bovu lenyewe limevurugwa, alielewagi. Yaani chambuzi amekaa kabisa anasema eti Yanga ni giant, Yanga ni first team, alafu huyu MC Alger eti yeye ni second team underdog.
Kweli
Yes, watu wameongea maneno, wanasema hivyo kwamba Yanga ni giant, Yanga ni first team, alafu MC Alger yeye ni second team. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba huyu jamaa wakati Yanga ana struggle msimu 2020 21 21 22, wakati Yanga anajitafuta, alikuwa na kina Sapong, alikuwa na kina Ikpe, alikuwa na kina Molinga, Falcao na wengine. Hawa jamaa walifika hadi hatua ya robo finali, tena walikuwa wanaitaka finali. Walicheza na Esperance Sportive de Tunis, wakaenda kutoka sare pale Tunisia. Hawa jamaa MC Alger. Hawa MC Alger wameshachukua ubingwa wa CAF Champions League, unawezaje kuwaita underdog? Alafu Yanga ambao wao ndio kwanza wanajitafutia, yani wanajitafutia na wao nafasi walau ya kufika hizi robo finali back to back ili kujisetia standard yao. Unawafananisha vipi na unawapaje ukubwa kwamba wao ndio wakubwa, yani kwa maana MC Alger ni underdog? Hapo ndipo ambapo wachambuzi walikuwa wanawapumbaza Yanga Afrika. Kwa hiyo naweza nikasema kitu kimoja, hawa jamaa wameenda robo finali hadi 4. Yanga anajitafuta, anajipapatua. Yanga anaenda finali ya kombe la shirikisho, hawa tayari wameshachukua ubingwa, sio wa kombe la shirikisho, ubingwa wa CAF Champions League. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hawa jamaa ni wakubwa na wanajua namna ya kucheza hii michuano kikubwa, unaelewa? Hawajapoteza mchezo hata mmoja. Sijui unaelewa vizuri, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Hawa walicheza, nikukumbushe tu, walicheza na TP Mazembe, wakatoka suluhu pale Lubumbashi. Anatoka anacheza na Young Africans mechi iliyofuata, akamfunga Yanga goli 2-0 wapi? Pale Julai 5, Algeria. Anatoka pale anamfuata Al Hilal Omdurman Mauritania, anatangulia, anaongoza bao. Anaongoza bao. Bwana mdogo Girimugisha wa Al Hilal anakuja kuzurudisha dakika za jioni. Anaenda kucheza na Mazembe pale kwake, anapata mkwaju wa penalti, anafikisha pointi 8. Hajapoteza mechi yoyote. Yanga ashapoteza mechi 2 huko nyuma na sare. Kwa hiyo unakuja kuelewa kitu kimoja, wanajua namna gani ya kucheza mechi kubwa kubwa. Leo walikuwa wanajaribu kuwavuta Yanga, wakivutika wao ndo wanaenda na wanajidondosha. Yaani wakati Yanga wakija kwa kasi ile moto, wao ndo kwanza wanajidondosha, wanapunguza kasi alafu wananyanyuka, wakawatoa Yanga kimchezo. Kwa maana ile tempo ambayo Yanga walikuwa nao, ule moto waliokuwa nao, hawa jamaa walikuwa wanajua namna gani wa kuwachezea. Kwa kwangu lazima engineer abebe lawama kwa sababu ameitoa Yanga kwenye yale malengo. Yanga alikuwa na pointi 24. Watu wanasema oh, Yanga akifanikiwa utapiga zile hesabu utapata pointi 15 Yanga akienda hatua robo finali. Kwa maana 5 utapiga zile 3 mara 5 unapata 15. Ukijumlisha unapata pointi 39. Hizo pointi 39 Yanga ataenda kumshusha Wydad Casablanca, Yanga ataenda kumshusha Simba na Yanga ataenda kukaa nafasi ya 5. Kwenye ubora wa vilabu barani Afrika Yanga anakuwa top 5. Hicho ndicho ambacho watu wa Yanga walikuwa nacho. Ally Kamwe, kina Alwatan na wengine wengi. Sasa ukipiga hesabu Yanga alikuwa anaenda kukaa Al Ahly, tunafahamu ndo anaongoza kwa maana amechukua mataji mengi katika michuano ya kimataifa, Esperance Sportive de Tunis, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, kwa maana kwamba Mamelodi Sundowns alikuwa anafuata alafu Wydad Casablanca, kwa maana sasa Yanga alikuwa anakuwa nafasi ya 5. Unaelewa? Hicho ndicho ambacho watu wengi walikuwa hawataki. Sasa mwisho wa siku narudia kusema Yanga ni watoto wadogo sana kwa Simba.
Yanga ni watoto bwana, Yanga ni watoto wadogo sana kwa Simba.
Narudia tena kwa kinywa kipana, Yanga ni watoto wadogo sana kwa Simba. Yanga wanapaswa kujifunza mengi sana kwa Simba. Kwanza, Simba wana kelele kelele. Yaani Simba wamekaa zao, wameshafuzu robo finali, wana mechi moja mkononi, wameshafuzu robo finali. Wanachotafuta kesho Simba wao ni kushinda, kuongoza kundi. Wakiongoza kundi wanajua wataenda kuanzia ugenini, alafu wataletewa aliyomaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, ili wapate urahisi wa kwenda katika hatua ya nusu finali. Sio, unanielewa vizuri? Kwa maana watakuwa waangalii point tena, wanaangalia head to head, nani kapasuka kwake, nani kapasuka kwake, wanaangalia zile pale. Sasa wanaangalia na aggregate pia. Kwa kwangu naweza nikasema kwamba Yanga wakae kwenye jamvi kama ambavyo wanakulaga wali au pilau kwenye shughuli. Unanisikia vizuri? Wakae kwenye nini?
Kwenye jambo.
Wakae kwenye jamvi. Kuanzia Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, Ali Kamwe, kina Arafat Haji na wengine wote. Wakishakaa pale kama wanakula wali huwa wanakunja miguu nyuma. Unajua vizuri bwana, huwa wanakunjaje miguu nyuma, si ndio? Waende wakapitie Simba wanafanyaje kufuzu robo finali.
Yaani kwamba uongozi wa Yanga ukapitia jinsi gani uongozi wa Simba anatumia jinsi ya kuweza kufuzu kutoka kwa makundi kuingia robo finali.
Yes. Waende wakakae kwenye jamvi, kwenye TV lao likubwa pale pale Jangwani pale kuna hall kubwa pale. Wakae pale weke ile TV kubwa, alafu waanze kurejea matukio ya Simba. Video zipo nyingi kuanzia 2017 18. Waanze kupitia pale waone Simba alifuzu vipi dhidi ya Nkana Red Devils, Simba alifuzu vipi dhidi ya AS Vita Club, Simba alifuzu vipi akaongoza kundi mbele ya National Ahli, Simba alifanyaje dhidi ya kina Kaizer, dhidi ya kina Orlando. Akaangalie pale, alafu sasa akishajua namna ambavyo Simba anacheza michuano ya kimataifa, aanze naye kuapply zile mbinu ambazo Simba alikuwa anatumia. Sijui unanielewa vizuri. Orlando anaongoza goli huko dhidi ya National Ahli. Kwa hiyo bwana ni raha tu leo. Watu weusi wanafanya biashara. Orlando anaongoza. Sijui unasikia vizuri eh? Tukimaliza hapo naenda kuangalia mechi ya Orlando Pirates wanaongoza. Mofokeng ashafanya, Mofokeng ashafanya balaa. Kwa hiyo wakakae kwenye kideo wawaangalie Simba Lunyasi wanavyofanya. Simba brother amefuzu robo finali hii hapa ya sita. Ameenda robo finali sita mtawalia. Hakuna mwaka Simba amerudi nyuma. Hasawa havuki, haendi nusu, haendi finali, lakini Simba robo finali kwake ni as usual anaenda. Sasa msimu huu Simba mpaka sasa hivi ana pointi 38. Yanga ana pointi 24. Yanga ashadondoka. Yanga alikuwa ananusa nafasi ya 11. Sasa anaondoka hata nafasi ya 17 18 umpati tena. Umpati tena. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kwenda hatua nusu finali, chukua hii hapa itakusaidia mbele ya safari bwana Beni eh.
Okay.
Simba akifanikiwa kwenda hatua ya nusu finali atafikisha pointi 43. Points 43. Akifanikiwa, sijui unaelewa hapo, akifanikiwa kwenda wapi? Nusu finali ana points 43. Akifika finali ana pointi 48. Akifika finali, akichukua ubingwa atakuwa na pointi 53. Anaenda kuwa giant, anaenda kuwa mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo kwangu Simba waachane na maneno, waache kusikiliza watu, wafanye mambo yao, wafocus mambo yao, kwa sababu timu yao wameitengeneza, wana utulivu, hawawazi ya watu. Yanga wamekuwa wakifikiria vitu vya, nakwambia Yanga walishafikiria kwamba ikitokea leo anashinda waenda robo finali wanamshusha Simba, ndio story waliokuwa wanafikiria. Walikuwa washaanza kuwaza mabango, washanunua hadi ng'ombe, wanataka wachinje wale supu.
Bwana David, lakini haya yote hivi unaonaje performance ya Boka bwana? Boka ni kama vile it is better Lomalisa.
Umeuliza swali zuri kwa sababu hapa kwanza mimi nilikuwa najaribu kwanza kunyoosha maneno. Bana, Boka wanalia Yanga kumpoteza Lomalisa hivi hivi. Ni uzembe wao. Wao ndo walitaka iwe hivyo, wakampoteza Lomalisa. Lomalisa alikuwa na uwezo wa kushambulia na kukaba. Anapigiwa pasi chafu, yeye anapeleka nzuri. Anapiga cross zenye uhakika. Chadrack Boka hana tukio la hatari leo alilofanya. Akiwa kule chini hawezi kupanda, na akipanda cross anazozipiga eneo la karibu na goli, badala ya chop kidogo yeye anapiga sana. Hajui anatakiwa kufanya kitu gani. Mpaka alikuwa anajishangaa.
International player.
Yaani mchezaji ambaye watu walimpa matarajio makubwa. Na mimi nishai kusema, kwani mara ngapi? Nimeshasema Boka akienda juu anasahau kurudi. Na leo ni kwa sababu tu wale jamaa MC Alger wao walishakubali Yanga wacheze mpira. Lakini uliona kuna amepata cross ngapi?
Moja kuna ile moja kapanda wakadondoshea.
Yasa.
Yeah.
Kwa hiyo Boka ana shida moja, kupanda alafu anachelewa kurudi. Lakini pia hata cross zake nyingi katika michuano ya kimataifa hakuwa na uhakika, lakini pia sio mchezaji wa mechi za kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa Boka bado ni mdogo sana. Kwa hiyo tunatakiwa kumpa misimu miwili hadi mitatu ajifunze. Eti watu wakaanza kumfananisha Boka na Zimbwe. Walikuwa wanamkosea Zimbwe heshima. Yaani wamemwona Boka kwenye mechi mbili tu wachambuzi, oh, Boka bora kuliko Zimbwe. Huyo Zimbwe ameshaenda robo finali sita sasa hivi, ameshazichukua. Mfululizo anaenda robo finali, ameshachukua mataji mfululizo, domestic trophies 4 mfululizo. Unamfananisha vipi na Boka ambaye ndo kwanza ametoka huko Lupopo na ndo kwanza ameingia kwenye ligi? Kwa hiyo watawafananisha sana wachezaji wa Simba, lakini wachezaji wa Simba wao wanajitambua na wanajua kazi wanafanya. Kwa hiyo leo naweza nikaweka wazi kwamba Chadrack Boka ana mengi ya kujifunza kwa Zimbwe. Chadrack Boka anapaswa kukaa chini na kwenda kuangalia videos za Joyce Lomalisa. Lomalisa alikuwa soft sana na alikuwa ball dancer kweli kweli, kwa maana alikuwa ana enjoy, akimpigia pasi anajua ana control vipi, anashambulia, anarudi, anapiga cross, alikuwa na uhakika wa kufanya kila kitu.
Kwa hiyo lazima Yanga wahakikishe wanafanya hivyo, lakini pia Yanga wamefanya makosa. Pacome alikuwa anaumwa malaria. Nimemsikia kama amezungumza, ndio maana jana hajafanya mazoezi ya timu kwa ujumla wake, amekuja kufanya baadaye mwenyewe. Pacome alikuwa anaumwa malaria, na Pacome hizi mechi kubwa sijajua kitu gani kinamsumbuaga. Nakumbuka mechi ya Sierra Belouizdad Pacome alikuwa anaumwa yule. Yanga yes, alikuwa anaumwa.
Sasa ukiklabu kama Yanga na shida kwa hendo wachezaji.
Alikuwa anaumwa dhidi ya Sierra Belouizdad na ikabidi Pacome acheze hivyo hivyo na akafanya balaa, piga sana mapasi na nini. Ni mchezaji muhimu sana, lakini katika mechi kubwa kama hivi mchezaji anapitia changamoto. Hatukatai kuona kwamba mchezaji labda anaugua, anaumwa, ana malaria na nini na vitu kama hivyo, lakini hawana mbadala. Kwa hiyo unagundua sasa hivi Yanga Pacome akiumia au akiugua au akamkosa labda Stephane Aziz Ki, Yanga shughuli hamna. Na wanavyoenenda mienendo yao sasa hivi, Yanga hata swala la ubingwa hakuna. Kwa sababu gani unajua? Wana maneno mengi kuliko vitendo. Yaani Yanga hawajawahi kufocus na mambo yao. Mchambuzi akiongea wanamshambulia. Yaani wanaungana wao kwa wao waanze kumshambulia mwamuzi. Nimeona mimi wanatushambulia, lakini mimi sijawahi kuona wameniposti lini. Wanahangaika na wachambuzi, wanasema wachambuzi. Watu wengine kazi hawana, wamesoma vyuo, wamemaliza hawana kazi, wanaenda kukaa pale Yanga kazi yao kusema tu watu. Yaani mtu kazi yake sasa hivi it's better tu aache kazi zote zingine akaanze kusema wachambuzi. Mchambuzi ana uhuru wa kuongea chochote. Ndio maana yeye amesomea hii kazi. Wao wanashindwa kufuata mambo yao, wanahangaika na wachambuzi. Sasa leo yamewakuta. Mchambuzi gani ambaye ataenda kuongea Yanga kwamba Yanga amefanya vizuri, Yanga wameshuka. Yaani Yanga kama ni kushuka ni failure. Yaani Yanga ni form 4 failure alafu ana D moja. Yanga ni kama form 4 alio fail alafu ana D moja tu, amesoma miaka 7, ongeza mingine 4, miaka 10 na ngapi? 11 mtu amekaa shuleni alafu anamaliza na D moja. Form 4. Huyo ni kuchapa viboko kabisa. Yaani Yanga ni kuchapa viboko kabisa. Yanga wa kuchapa viboko sababu sifa zimewazidi. Kwa hiyo Yanga wakajifunze kwa Simba. Simba wanaonyesha namna ya kucheza hizi mechi.
Sawa, kabla ya kuondoka hapa tumalizie na hii moja. Bwana, mimi na kilio changu kikubwa sana ni Prince Mopelo Dube. Tumgusie na tumalizie. Dube anawaangusha wanayanga. Ukweli usemwe bila kufichwa. Sio mchezaji wa kucheza ligi za kimataifa. Engineer Hersi Said kwa hapa ni kama amepepesa.
Dube sio mchezaji mbaya, pressure inamvaa tangu afunge mechi yake dhidi ya Mazembe watu wakasema Dube amerudi, na of course Dube aliombewa. Unajua kuna muda unaweza ukaombewa, Mungu akakufungua, lakini lazima uwe na mwendelezo. Wewe nayo pia kuomba brother. Mambo ya kuombewa alafu wewe unaacha kuomba, hivi ndivyo.
Tuendelee kukuombea sisi.
Lazima atakuwa angerenew pia maombi. Sasa mtu hajarenew maombi haombi. Yaani Dube alikuwa anatakiwa yeye akazie maombi aliyoombewa na Mwamposa. Angefunguka, lakini pressure ni kubwa kwake. Ajua anachotakiwa kufanya nje ya 18, anademadema mara amedondoka. Kwa hiyo Dube kwa Yanga, tuseme tu ule ukweli wa Mungu, Yanga wanahitaji kupata striker zaidi ya Dube. Leo Singida Black Stars wamerundika wachezaji wakubwa wengi ambao ukipeleka Simba na Yanga wanacheza. Hivi Yanga na Simba wanakwama wapi? Hela hawana.
Mipango
Hela hawana. Yaani wao wanategemea GSM, yule anamtegemea Mo, na wakati mashabiki wana pesa nyingi. Leo Simba wanachangisha uwanja milioni kibao, mpaka sasa hivi ilikuwa imeshafika milioni 54.
milioni kibao.
Angalia, wamekaribia milioni ngapi wafikishe ile hela wanayotakiwa kuipata. Wao wana uwezo wa kuchanga hizo pesa na wakafanikiwa, lakini mwisho wa siku Singida Black Stars wamechukua robo tatu ya kikosi cha kwanza cha ASEC Mimosas. Wana wachezaji takriban wanne ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Wana Anton Trabi anacheza center back, wana Andy Kofi Cyril ambaye yeye anacheza fullback ya kulia. Wana mchezaji anaitwa Arthur Bada anacheza pale kama midfielder eneo la kiungo mshambuliaji. Alafu amemchukua Seji Poku. Huyo Poku alikuwa anacheza kwenye kikosi chao kama eneo la mbele la ushambuliaji pale. Alafu Jonathan Sowah ambaye Yanga walikuwa wanamtaka angeenda kuwasaidia. Yaani wamemwacha Jonathan Sowah ameenda Black Stars. Wao wanahangaika na Dube na Mzize wanajiaminisha. Kwa kwangu mimi kuna kitu ambacho Yanga wanapaswa kujifunza na wanapaswa kujirekebisha hasa katika eneo la usajili msimu huu. Baadhi ya wachezaji wao wamedrop, wameshuka viwango na wataendelea kupotea kwa sababu kisaikolojia Yanga wanapotea kwa sababu kuondoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua makundi ni anguko kubwa sana kwa Yanga. Yaani ni anguko kubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo hadi waje warudi kisaikolojia itawachukua sana time. Sasa ndio muda ambao Simba wanapaswa kupambana wamalize wachukue ubingwa. Sababu wakati Yanga wanapambana huko wanajitafuta, Simba ni muda wao wao kutaradadi na kufurahia maisha.
Bwana, kwa hiyo umesema kwamba Yanga wajifunze kwa nani?
Yanga wajifunze kwa Simba, nimesema wakakae kwenye jamvi kama wanavyokula pilau, alafu waanze kuangalia video za Simba wanafanyaje, wanafanikiwa vipi. Yanga wanapaswa kuangalia yale ambayo kina Mangungu wanafanya. Leo Yanga anatakiwa akamwambie Mangungu, mpigie Mangungu simu engineer, Mangungu, nyinyi wao mnafanyaje? Mbona sisi tunafeli?
Fanyaje?
Huwa nyinyi mnatumia mbinu gani? Mangungu leo anaweza akawasaidia Yanga Afrika.
Bwana, shukrani.